Mheshimiwa, hakuna information iliyopelekwa High Court, wamekubali as required by section 262(6). Hakuna sababu ya kuadjourn tena. Ombi langu Mheshimiwa, nimalizie ombi langu kwamba moja, you should not accede to this appeal adjournment. You should not accept it. And secondly, you should dismiss this case and acquit. Mahakama inatakiwa itende haki. Haki ni pamoja na kulinda haki za mtuhumiwa ambaye katiba yetu inasema hana hatia. Mahakama hii itende haki for once. Hawa mawakili wa serikali DPP, Mheshimiwa, na maafisa wake hawa wana wajibu kikatiba na kisheria. Nilishazungumza wiki mbili zilizopita. Wana wajibu kikatiba na kisheria ya kuzuia abuse of the court process, badala ya kutimiza wajibu wa kuzuia matumizi mabaya ya utaratibu wa kisheria. They are the ones committing abuse of the court process and asking the assistance of your court to do so. For once, don't allow them. Don't allow them. Refuse an adjournment, dismiss the case.
Committal court, kwa maana ya mahakama inayofanya inquiry, inayofanya hatua za awali za mashauri yanayosikilizwa na Mahakama Kuu. 262 sasa. Mheshimiwa, mapingamizi yake cha kwanza nimemsikia akitumia kifungu cha 262 kifungu kidogo cha 6 cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai Revised edition ya 2023. Nimekuwa nikitumia maneno haya kwamba mshtakiwa ni wakili msomi, sio lay person. Tunaamini ni mzuri kwenye kutafsiri sheria. Mheshimiwa, kifungu hiki kimeeleza pale ambapo mkurugenzi, kwa tafsiri rahisi ili nisipoteze muda wa mahakama yako kwa sababu amekisoma, pale ambapo mkurugenzi wa mashtaka au mtu ambaye yuko chini yake atasoma jalada la polisi na kujiridhisha kuna ushahidi, ataandaa information in accordance with law, ataandaa information kutegemeana na sheria na baadaye ataisubmit pamoja na maelezo ya mashahidi ikiwemo nyaraka yoyote ambayo ina ushahidi. Mheshimiwa, nimemsikia wakili mshtakiwa anaiambia mahakama yako kwamba hichi kifungu kilitakiwa kiweke maneno ya kwamba shall be submitted to the High Court. Mheshimiwa, kwanza hapa naona wakili anauvaa ule ubunge alikuwa nao kurekebisha kifungu mahakamani. Hapa is not a proper place ya kurekebisha kifungu.
Kwa yale maneno ya kwamba shall be submitted hayapo, shall be submitted to the hayapo kwenye hicho kifungu, japo yeye alikuwa anajaribu kukisahihisha na wakati alikuwa na nafasi hiyo wakati ule hakuweza. Lakini mheshimiwa, ninachotaka nikiseme, hichi kifungu kinasema mashtaka yataambatana na statements pamoja na documents zenye substance za ushahidi. Kwa hiyo sio tu information peke yake, pamoja na statements za mashahidi zenye ushahidi zitaambatana kwenda Mahakama Kuu. Mheshimiwa, kifungu cha 194 ambacho sasa ndio tumesema tumefanya hii application kwa kutumia hicho kifungu chenyewe kinasema either before filing charge or information, kabla ya hujaleta mashtaka au wakati wowote baada ya mashtaka. Mheshimiwa, kifungu hiki kinatumika maombi kama mashtaka yako mahakama ya chini au mashtaka ya mahakama ya juu. Mheshimiwa, mashtaka ya mahakama ya chini hayahitaji kuprovide prior statements za witnesses, za mashahidi, kwa maana zile informations zao zikawa hivyo, ndio maana at any stage. Lakini mahakama kuu unahitajika kama ambavyo nimekusomea kifungu cha 262 sub 6 alichokuwa akikirejea mara kwa mara, kinahitaji information iambatane na ushahidi, maelezo ya mashahidi pamoja na nyaraka zenye ushahidi. Sasa ukija kuangalia mheshimiwa, ukifaili statements zenye substance ya ushahidi, zenye majina ya mashahidi na kila kitu, information about witnesses, unaomba kuficha kwa ajili ya nini? Kama wakili msomi, na niliamini alitakiwa ajiulize swali hili kwamba kama utaweza kuwa tayari umeziandaa na umezipeleka mahakama kuu, ni tayari hauna haja ya kuomba kuwaficha, kwa sababu ushawa display, umeshawa expose. Ndio maana sisi tukasema ni kwamba lazima tuombe kuwaficha. Hatufichi ushahidi wao, tunaficha identity, na tumesema haya maneno, sisi tusikuelewekwa hapa. Sasa nyaraka iliyotaja jina, nyaraka iliyosainiwa, tuifaili kwanza, tuombe kuficha, na kati tayari iko upande mwingine, inakuwa haina maana, inakuwa ni afterthought your application. Ndio saa 6. Na mheshimiwa, sababu ya kufaili hizi information pamoja na hizo statements ni kwa ajili ya mahakama yako sasa, committal court, kuweza kusoma au mshtakiwa asomewe kwa ajili ya kuwa committed kwenda mahakama kuu. Mheshimiwa, hicho ni kifungu cha 263 cha sasa, kifungu kidogo cha pili. Sasa kama hizo statement zitafailiwa mahakama kuu, zitatakiwa ziletwe hapa kwako chini ya kifungu cha 263 ili ziweze kusomwa. Sasa kama tufanye hivyo afu ndio tuje kuomba protection baadaye, hiyo itakuwa ni afterthought, haitakiwi.
Endelee.
Mheshimiwa Jaji, Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, mshtakiwa ameirejesha mahakama yako kwenye kesi ya DPP dhidi ya Martin, dhidi ya Yaya Upanga ETLR 83 1983 kuifanya eti mahakama yako tukufu isiweze kuturuhusu au kusikiliza ombi letu la ahirisho Kwa sababu hiyo ambayo upande wa jamhuri unaona ni sababu ya kisheria kuomba ahirisho. Mheshimiwa, upande wa jamhuri tunaona hatuko sure kama mwenzetu wakili msomi aliisoma hii kesi na kuifananisha na mazingira yaliyopo. Mheshimiwa, ni rules of precedent, yaani huwezi kuchukua tu kesi yote ukaipatika kwenye kesi nyingine. Maamuzi ya mahakama ya juu kama ili kesi iwe binding kwenye mahakama za chini yanatakiwa ni yatoke kwenye kesi yenye mazingira yenye kufanana na kesi ambayo hiyo mahakama ya chini inayo. Mheshimiwa, kesi hii ilikuwa inahusiana na mashtaka ya wizi akiwa mtumishi wa umma, mashtaka ambayo mahakama ya chini ilikuwa ina mamlaka ya kuyasikiliza, na kesi hii public prosecutor hakuapia, yakarudi yale niliyokuwa hapa mahakamani. CPI ilikuwa inamtafsiri public prosecutor kama ndio mlalamikaji. Kwa hiyo kama hajatokea ni kama vile hakuna mlalamikaji. Ndio mazingira kwa mujibu wa kesi, mahakama ikafuta shauri. Hayo ndio mazingira ya kesi hii. Hata DPP alipokata rufaa ndio hayo sasa. Mheshimiwa Jaji Korosso as he then was akaja na maamuzi hayo kwamba mahakama chini ilikuwa right, kesi imekuja, wamepanga wakiwepo wote, mlalamikaji ambao ni public prosecutor hajatokea. Hayo ndio mazingira ya kesi hii. Halafu alikuwa anazungumzia kifungu cha 198 wakati huo ambacho kikaja kwenye revised edition 2022, I mean 2002 ikaja kuwa ni section 225 ile inaipa mamlaka subordinate court kwa John. Hayahusiani na kifungu cha 265 ambao previous kilikuwa kifungu cha 248 kabla ya revised edition ya 2023. Sasa hii kesi mheshimiwa ni distinguishable na naona imeletwa either kwa bahati mbaya au kwa maksudi kuimislead mahakama yako ijione ina mamlaka itumie maamuzi haya kuweza eti kufuta tena, anaomba hadi acquittal kwenye kesi ya mahakama kuu, mahakama ya Committee Court ifanye acquittal kwenye kesi inayosikilizwa na mahakama kuu. Mheshimiwa, hii haipo kabisa kisheria. Mheshimiwa, tumesikia mambo mengi sana ambayo tukiyakusanya tunayaona yanajenga yana nia ya kujenga hofu kwa mahakama. Sisemi yamejenga hofu mahakama, yana nia ya kujenga hofu kwa mahakama. Tunaamini mahakama ni mahakama ya sheria na mahakama inaamua kwa mujibu wa sheria na wala sio mazingira au jamii, sijui kama ambavyo walikuwa wanaweza kuitemi au sympathy ya mshtakiwa, yani ione sympathy kwa mshtakiwa basi mahakama iweze kutoa maamuzi. Mheshimiwa, kwa hiyo swala la kwamba hii kesi inafuatiliwa na mataifa, hii kesi inafuatiliwa na nini, na kwamba mahakama yako imewekwa kwenye mahakama ya umma, yote hayo yanalenga kuitishia mahakama ili isiende kuamua kwa mujibu wa sheria, bali iamue kwa mujibu wa sympathy kwa accused person. Mheshimiwa, haya yamesemwa katika wenzetu mwenzangu nimemsikia sana akirifaa mahakama ya East Africa, na mimi nikasema nimletee kesi kutoka huko kwa sababu East Africa haiamui tu in the favor of the accused persons, pia ilimwambia haya kwenye kesi ya Maria Ria, yani Maria alafu RIA, Maria Ria, majina mawili ya and the others versus Matundura 2002 East Africa namba 163, ambapo walisema hivi: justice must be fought within the rules and even within the rules, comma, the sympathy alone.
Citation, citation, citation,
2002 East Africa,
page.
2004, sorry, East Africa 163. Maamuzi yake yalikuwa simple, ni hivi: justice must be fought within the rules and not sympathy alone will not assist a party. Sympathy alone will not assist the party.
Rudia tena.
Justice must be found with, must be fought, sorry. Lazima ipiganiwe haki. Nani? Must be sought, sorry, not fought, sought. Yes. Must be sought within the rules and even sympathy alone would not assist a part.
Within,
Within the rules.
yes.
Kwa hiyo mheshimiwa, kuiambia mahakama yako kwamba na kwa kurifaa vitabu ikiwemo kitabu cha Kenya. Kwanza mheshimiwa, kitabu sio binding kwenye mahakama yako. Hiyo nadhani iko sawa, ni hadithi tu. Mahakama inaweza ikaichukua kwa ajili ya kuongeza uelewa kwenye kuamua. Lakini maelezo mengi yamekuwa kuifanya mahakama yako kwamba nimekaa siku 97 bado wanaomba adjournment. Mahakama yako iangalie isije ikaandikwa kwamba ilikuwa inakubali kila kitu kama ilivyoandikwa kwenye hiyo kesi ya Jomo Kenyatta na inakataa kila kitu kinacholetwa na wao. Mheshimiwa, huko kote ni kusiki sympathy tu, yaani ile huruma sijui ya mahakama. Mheshimiwa, badala ya kuangalia sheria inasemaje, sasa naona tunaanza kuomba huruma ya mahakama, kitu ambacho swala la kwamba kila ambalo tunaomba linakubaliwa sijui kama ni la kweli, lakini mheshimiwa, sisi tunaomba vitu, tunaiomba mahakama yako kwa mujibu wa sheria, tunaialika mahakama yako kwenye vifungu vya sheria. Leo tumeialika 265, 194. Tunapenda mahakama yako huwa tunaialika kwenye vifungu vya sheria ili viwe vina backup maombi ya upande wa jamhuri. Na siku zote Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu unatumia hivyo vifungu vya sheria aidha kukubali au kukataa maombi yetu au kukubali au kukataa maombi yao. Sasa swala la kusema eti wewe unakubali tu kila kitu, hivyo ni kuomba sympathy tu mahakama yako iseme hai sasa nikataa. Alafu then Mheshimiwa, siingii sana kwenye haya masuala ya kisiasa, lakini nimemsikia Mshtakiwa akiwa na kofia ya uwakili anaiambia mahakama hii tukufu wakati anasiki ile sympathy kwamba
Na chochote unataka kusema, unasimama tu.
naam mheshimiwa.
Nasimama kwa sababu nataka kuzungumza mheshimiwa. Naomba
Karibu.
wakili mkuu wa serikali anasema nimetumia kofia ya uwakili. Naomba afute hayo maneno. Niko hapa kama mshtakiwa wa kesi ya uhaini anayejitetea mwenyewe. Kwa hiyo kama anazungumza habari ya wakili, anajua sina wakili. Kwa hiyo afute hayo maneno kwamba natumia kofia ya uwakili.
Mheshimiwa, si kama mmesikia vizuri nimesema ni mshtakiwa ambaye ukiangalia ni wakili. Kwa hiyo kuleta tafsiri hii tulitegemea asilete. Nini kama alikuwa wakili sio wakili, aniambie yeye nisitumie wakili sio wakili.
Tumia neno mshtakiwa.
Mshtakiwa.
Endelea.
Lakini ni tofauti na Lema yeye. Yaani kuna vitu nataka nikuweke akivileta tulitegemea viletwe na mtu ambaye hana idea ya uwakili. Sio tunasema amesema kwa sababu hawakilishi. Lakini pamoja kwamba hawakilishi, yeye ni wakili mheshimiwa. Hatuepuki hili.
Sawa.
Wakili nguli yeye anataka tena akatae.
Wa Tundu Lissu ni sahihi, ni sahihi hilo, anakurifaa kama wakili, lakini sio umesimama hapo kama wakili.
Sikuwa na nia mbaya.
Hatakiwi kufanya hivyo mheshimiwa. Niko hapa kama mshtakiwa tu.
Unasemaje?
Sasa mheshimiwa, tusipisheni time kwa
Sawa. Kwa hiyo mlifaa kama mshtakiwa, ila ambaye sio lay person.
mshtakiwa. Sawa. Na ambaye sio lay person.
Yes.
Nitakuwa natumia maneno ambaye sio lay person.
Yes.
Hiyo sawa.
Sitosema wakili.
Sio lay person.
Hiyo sawa.
Sio lay person kwenye sheria.
Hiyo sawa.
Haya, kaa.
Mimi msomi wa sheria, lakini mimi msomi wa sheria, lakini hapa sio wakili. Tukubaliane.
Nafikiri umeelewa.
Sawa mheshimiwa.
Mshtakiwa ambaye sio lay person wa sheria.
Mheshimiwa, nimemsikia mshtakiwa ambaye sio lay person au kwa maneno mengine sio lay person kwenye sheria akisema kwamba ameshtakiwa kwa uhaini kwa sababu za kisiasa wakati anaomba sympathy ya mahakama. Mheshimiwa, nimekipitia kifungu cha 39 kilichomshtaki mshtakiwa kwa kosa hilo la uhaini cha Penal Code mheshimiwa, au cha kanuni ya adhabu. Ni bahati mbaya hakina au nimeona hakina exemption kwa aina fulani ya makosa, aidha awe mwanasiasa au kwa cheo chake kwamba hatoshtakiwa, na pia akijatoa exemption ya muda wa kushtakiwa, yaani kwa maana kwamba sijui kutakuwa na kipindi hiki atashtakiwa hivi, kipindi hiki atashtakiwa hivi. Kile kifungu kilichosema tu na hakijasema chochote kuhusiana na masuala ya kisiasa. Nimemsikia akisema ameshtakiwa kwa ajili ya masuala ya kisiasa kwa kuwa yeye ni mwanasiasa. Kwa hiyo kwa kuwa mshtakiwa ameyasema haya, ikabidi nirudie kwenye hichi kifungu. Hakuna hivyo vyote alivyovisema kumwexempt, yani au kumuondoa au kumpa kinga ya kuto kushtakiwa kwa sababu ya nafasi yake ya wanasiasa. Kwa hiyo mheshimiwa, haya pia tunaona yameletwa tu, hayana backup ya sheria, yani kifungu chenyewe hakisemi hapo, bali ameleta kuifanya mahakama yako iwe misled na kuona huruma ili isiweze kutupa hairisho ambayo ipo kisheria. Mheshimiwa, sasa tutafaili vipi? Hatujaambiwa kama tufaili hivyo hivyo bila kuwaficha au kwa kuwaficha.
Haya yote ya kwamba sijui kuna jumuiya ya kimataifa inakaa, sijui kuna mabalozi wanakuja, yote yanalenga tu kuitishia mahakama yako ikiuke kutumia vifungu vilivyopo kwenye shauri hili, basi ivutike eza kwa sympathy au vitisho ambavyo mshtakiwa amekuwa akivileta. Na mahakama tunaona tumeletewa pia kuna reference namba 21 25 kwamba hii ni kesi inahusiana na kesi hii. Mheshimiwa, nikiangalia parties, huyu mshtakiwa sio, na afu anasema kwamba hii kesi imefailiwa kule. Kesi iliyofailiwa haiwezi kutumika hapa kwenye rules zile za precedent, haiwezi kutumika hapa. Kesi imefailiwa, haijasikilizwa, hatujui kinachozungumziwa huko, tunaletewa ushahidi kutoka kwa mshtakiwa ambaye ni wakili, aso samahani mheshimiwa, ambaye ni sio layman, sio lay person. Mheshimiwa, kwa upande wetu ni hayo, tuna rest our case.
Mshtakiwa
Shukuru Mheshimiwa.
rejoinder.
Yes, nina majibu.
Sasa sisi tumezungumza.
Mheshimiwa, naomba nianzie na hii habari ya kwamba nimelazimisha mahakama, kwamba mahakama huwa inaombwa hailazimishwi. Sijakulazimisha Mheshimiwa, nimekuomba. Yes, nimeomba very forcefully, lakini nimeomba. Emphatically yes, lakini nimeomba. Kwa hiyo hii habari kwamba nimelazimisha ni ya kwake. Mimi nimeomba moja, don't accept adjournment. Mbili, dismiss the charge and acquit. Hayo ni maombi yangu. I hope alinisikiliza, alinisikia sawa sawa. Mheshimiwa, mahakama yako tukufu imeambiwa hivi, kitabu, nileta kitabu, natumia sheria vitabu kama The Trial of Jomo Kenyatta by Montagu Slater hakina maana. Sasa Mheshimiwa, kwenye sheria za Tanzania ninavyofahamu, sheria yetu ya ushahidi inasema kwamba kwenye masuala ya public history, in matters of public history, science and such like, mahakama inaweza ikatumia vitabu, na I hope sitakuwa
Mheshimiwa, samahani, inawezekana nikawa nje, lakini kama kitakuwa kinaitwa kitu kipya, ila nilikuwa najaribu kuiweka sawa. Nilisema kitabu kwenye sheria za precedent akiibaini mahakama yako, mahakama yako inatumia kuongeza uelewa, yaani kwenye kufanya maamuzi. Nilitumia maneno haya. Sasa si nataka kama anaenda mheshimiwa anaiomba mahakama yako imuongoze kwenye yale niliyo submit, kwamba kwenye sheria za precedent kitabu hakibaini mahakama yako, ila ni maamuzi ya mahakama za juu ndio yanabaki. Nitumia maneno, si kama rekodi zilikuwa sawa hizo. Sasa naona anaanza Evidence Act, kama anatoka
Mheshimiwa alidismiss mimi kurefer kwa kitabu. He made a very dismissive statement kwenye nini? Kwenye hiyo kwa mimi kuleta hiki kitabu. Anasema huwa hatutumii precedent. Kitabu sio precedent. Kwani nani aliyesema ni precedent? Kwani nani aliyesema mheshimiwa, huu ni uamuzi ambao unatakiwa ufuate? Who said that? Sikumbuki kama mimi nimesema this is precedent. Nimesema tu kwamba isije ikasemwa kwa mahakama hii kama ilivyosemwa kwa mahakama ya the Kapenguria trial kwamba hakimu aliwakubalia kila kitu alicholeta na kuwakatalia defendants kila kitu walichoomba. That's all. I was saying mahakama hii isikubali kutumiwa namna ambayo nimeielezea. Sikuwa nasema this is precedent. The wakili wa serikali should know this. Sasa mheshimiwa, nije kwenye hoja ya maombi yao yanayosema kwamba wameleta maombi na mimi nimesema nipatiwe nakala. Did I say that? Did I? Nachokumbuka mheshimiwa, nilisema tunaletewa stories, wewe huna na mimi sina. Tunaletewa stories ambazo wewe huna, hujapewa wewe na mimi sijapewa. Na hujapewa kwa sababu kifungu cha 194 kinasema ni ex parte. Kwa hatujui yapo hayapo, hatujui. Wewe hujui, mimi sijui, wanaojua ni wao. That's all I meant. That's all I said. Usikubali kuahirisha kesi kwa jambo ambalo hulijui. That's what I meant. Sio kwamba tulitakiwa tuwe sere. Ninafahamu hicho kifungu cha 188 zamani kaka, na kwa msaada wako sasa tunajua ni kiko 194. Mheshimiwa, wakili anasema hivi, mashahidi wanaotaka wawafiche watakuwa examine, watakuwa cross examine, watakuwa re-examine. Kwa hamna shida, hamna shida. Na amesema kinachotafutwa hapa ni sio sura ya shahidi. Hatuangalii sura, tunasikiliza ushahidi. What about mahakama kufanya inferences as to demeanor? Mahakama itajuaje kwamba huyu shahidi ni mwongo? Haimuoni. Shahidi akiwa hapo ndani huwezi kumuona
Ni kipya, lakini anyway, kwa kuweka sawa, hafichwi kwa mahakama, shahidi kwa mahakama anaonekana always. Yaani hii labda kama ni geni kwenye practice, hafichwi kwa mahakama. Mheshimiwa, sio kusema mahakama itokaje kwa jimini. Hatukusema hiyo kwa sababu tunajua practice iko wazi. Shahidi anapotoa ushahidi anaonekana kwa mahakama, hata kama amefichwa hapo anaonekana kwa mahakama, labda hiyo haielewi.
kwenye ile box hii.
Ndio maana nimesema labda kama ni mgeni, nitaka nikwambie shahidi maombi haya ni kufichwa kwa the other side, lakini sio mahakama. Mahakama inamuona.
Kwa zile taratibu zote zipo, kama ni mgeni kwenye area labda, lakini hata ukikaa kwa mheshimiwa unamuona shahidi anapokaa.
Yes, na ndio maana nilisema, justice must also be seen to be done.
Hapa ni nini anaonekana? Mheshimiwa.
Endelea.
We will not be able to see justice being done. Hiyo ndio hoja yangu. Ficha mashahidi.